You, makofi kwake. Sasa dadangu hapa, hebu mpatie hii mic. Dadangu, umesema unafanya kazi ya salon, so tuambie, hebu tupangie hii 25 22,000 unaenda kupata, tupangie vile utaongezea salon yako.
Okay, kwanza mimi kama salonist, nikipata hii pesa itanisaidia sana kwa sababu kwa saloni yangu, hiyo saloni yangu ni nyumba ndogo sana, na nitapata kuongeza, nitakuwa na pesa ya kununua nywele kwa sababu customer anatoka kwingine na nywele anakuja nimsuke. Saa zingine hata wanaweza nihepa kwa sababu saloni yangu haina vitu mingi kama shampoo. Sasa itanisaidia sana
Itakusaidia ununue mashampoo.
sana sana. Asante sana our president kwa kutukumbuka. Sisi kama vijana tumeteseka sana. Mungu akubariki.
Hey, hata pia mimi nitakuwa mteja wako, lakini nataka utengeneze ile, uunde hiyo saluni yako ili tunaweza kukuita, unakuja hata kwa ofisi unatutengeneza hapo hivyo nywele kama hivyo unasongesha.
Karibu. Nitaacha namba yangu kwa mtu yeyote mwenye atataka nimsuke.
Wako wengi wako pale wameketi pale. Eh?
Karibuni.
Na saluni yako pia iko na kinyozi?
Hii pesa ikiingia labda.
Utaanza kufanya. Asanteni. Tumpigie makofi. Amepata wateja, amesema ataacha namba yake. Na sasa nataka kumuuliza PS wa investment. Tumeongelea mambo ya value addition. Na najua uko na mikakati mingi sana, unafanya hizi mambo za special economic zone. Kwa ministry yenyu mko na KIPES all over. Hebu tuambie mumesongeshea wapi ili hao vijana waone kama wanaweza ingia pia hapo, safari yao ya Singapore pia ianzie tu hapa hapo.